Usiniambie mambo ya binadamu bwana. Usiniambie mambo ya binadamu.
Mjomba. Mimi kiu kimenipana bana, nipata kama maji baridi.
Bana, chukua maji hapo.
Mjomba limenishinda bana.
Wewe hapo unashindwaje? Kipi kinachokushinda? Mjomba, hii inaitwa water dispenser kutoka Skywood. Hii inaweza kukupa maji ya moto, ya baridi, ya uvuguvugu, na uzuri pia ina touch ambapo unaweza kutia loki. Loki hii itafanya mtoto ashindwe kufungua. Pia unajibalansia mwenyewe maji unayotaka. Ukitaka standard sawa, ukitaka haya sawa. Cheki maji yanatoka hayo mjomba. Unataka ya moto ya baridi?
Weka baridi mjomba.
Haya, chukua mdundo huo.
Haya moto mjomba, weka moto haya na ukuta bana.
Wabeje bebe nango hubebe.
Asalamu alaikum Sheikh Munga.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfirata taubatan nasuhata jahim.
Pole sana na majukumu.
Ah, tushapoa hatimaye kidume umeonekana leo.
Nimeonekana shehe wangu, nimeonekana shehe wangu, lakini nimeonekana kipindi ambacho nina matatizo kidogo ya kiofisi.
Ndiyo, karibu sana. Karibuni.
Maana kilichonileta hapa shehe wangu ni kuhusu yule mzee ambaye alikuwa ana kaimu hapo kwenye geti lako hapo, mlinzi wako yule. Bwana, hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi hatupo naye.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole ise, poleni sana ise.
Hivyo bwana, kampuni kama kampuni imeamua kukuletea kuna kidume hiki ambacho kinaweza kukaimu hapo kwenye geti lako.
Ah, vijana mwendo kasi wataliweza lindo hili?
Hey, chuma hiki nimekuletea.
Ah, bwana mimi naogopa sana hawa vijana.
Kichuma.
Na masharti yangu unayajua ni kukesha mwendo mzima hapa. Toki mtu
Yuko vizuri. Chuma hiki.
huyu.
Huyu bwana kazoea kukoboa huyu. Hawa katika kampuni yetu ndio tunawajua vijana wanaweza kukoboa. Wanaweza kukoboa, wakakoboa mara kwa mara, wanakoboa vijana sasa hivi.
Huyu. Sasa huyu mkoboaji mbona hana begi lolote, hana nguo zozote, na mabadili nguo?
Taarifa zote nimempatia, anajua utaratibu wote wa hapa kwenye nyumba yako.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Kamanda Chanazi.
Ah, Kamanda Chanazi. Karibu sana bwana. Na hizi uniform za kwako eh?
Zangu.
Naona hapa mmevaana. Haya, karibu sana, karibu sana. Mimi sina mambo mengi. Hapa majukumu yako makubwa ni hilo geti, hilo lindo. Asitoke mtu, kisitoke kitu bila idhini yangu. Na mkataba wetu ndio unacheza hapa. Kienda kinyume ndio mkataba ulipovunjika. Kwa hiyo nakupa angalizo. Atoki mtu, akitoki kitu bila idhini yangu. Basi kama uko tayari, karibu lindo. Si unaanza kazi leo?
Leo leo.
Uko tayari kwa kazi?
Niko tayari.
Karibu sana. Basi wewe tuje kumalizana tulipoishia yale mambo madogo madogo.
Nimempata muungwana anayenijali mie, nampa kila kitu namthamini mie.
Mbwembwe. Mbwembwe nikuoneshe show. Unajikuta mayele. Kichupi kimoja unajikuta mayele.
Wewe.
Wewe madam.
Ah, mbona kama hivyo na wewe? Madamu wa nini sasa?
Tena koma wewe.
Sasa lazima sisi mimi na wewe tujuane.
Koma ukomae upate mimba uzae. Koma nakwambia. Wewe unanijua mimi vizuri wewe?
Sisi tunafanya kazi sehemu moja, lazima tujuane.
Na wewe kunitekenya ndo nini? Kujuana ndo kutekenyana.
Mimi simekushika.
Wewe kumbe mshenzi wewe.
Hebu acha kama hivyo.
Wewe adabu huna.
Mbona kama mimi nakujua?
Nani unayemjua?
Si wewe?
Punguza mazoea nitakupiga kitofa. Punguza mazoea kabisa nitakupiga kitofa.
Nyie hapo nini? Mbona kugombana gombana?
Si huyu mshenzi.
Hamna kazi za kufanya eh?
Mimi nafua yeye ananitekenya.
Na wewe getini umwacha nani? Hebu toka huko nenda getini. Aya, na wewe kaendelee na kazi zako.
Asante mama.
Ah. Mjama kama mjua. Huyu tumefanya kazi kule kumbe mimi mshendauni. Ukaja kwa mlinzi getini. Tacheza naye hapo. Wewe mwache. Kakanyaga huko ataacha ndala.
Mbona umetoka wewe?
Nimetoka mimi ndio, nimejua mgeni amerudi. Kwani hamna mtu umepishana naye hapo?
Hapana.
Shemeji yako ametoka hapa sasa hivi. Kwani hujapishana naye hapo getini?
No, kevitie.
Ametoka hapa sasa hivi na amekuja amesema kwamba Galasa amepotea.
Galasa?
Galasa mtoto wake amepotea. Na amepiga simu haupatikani.
Ujue vitu vingine vinachekesha. Galasa kwanza si unamjua?
Ndio.
Sasa wewe mtu kama yule anaweza akapotea? Sikavuka miaka 18 yule, ni mtu mzima. Anapoteaje mtu kama yule?
Wewe shida yako moja unakuwa unadharau.
Ujue marehemu dada alikuwa anamuendekeza sana yule. Hivi unajua mpaka na miaka 20 yule alikuwa anamnywesha uji. Anamfunga hapa kitambaa kile cha watoto uji usidondokee, anamfunga yule na utu uzima wa miaka 20, anamnywesha uji, imagine. Wamemuendekeza, amemlea vibaya sana yule mtoto. Kaachiwa kidogo tu, imekopo kama fungulia mbwa.
Ila mume wangu sipendi kupotezea kila kitu. Yaani sio kila kitu cha kupuuzia. Wewe cha msingi.
Mimi sio kama napotezea. Ila mimi kuniambia eti Galasa kapotea, hiyo ndo napinga. Ni mtu mzima yule, pengine hapa tunasema kapotea, kumbe kafungiwa. Kuna yule mwanamuziki yule nani Mbosso alifungiwaga yule Tanga, akaona ndugu zake watapata tabu kumtafuta, kaimba. Maana ya kuimba ni wasimtafute. Sasa Galasa labda tu yeye ni kwa vile tu yeye sio mwanamuziki anashindwa kuimba tu simtafute. Lakini yu kiukweli kwa kupotea mimi napinga, ni mkubwa yule, ni mtu mzima.
Basi sawa, tuachane na yote. Cha msingi ni hivi, nenda kamtafute na mfanye mpango muongee.
Basi ngoja. Wametoa taarifa polisi kama kapotea kweli?
Hayo mimi sijamuuliza. Wametoa hajatoa. Yeye amekuja hapa amenieleza hayo kama nilivyokueleza kwamba
Kwa hiyo kaja na taarifa za chukuchuku tu.
kaja na taarifa kwamba mtoto amepotea. Kwa hiyo nenda mkaongee, mkajue jinsi mtampata huyo mtoto.
Galasa. Galasa, my boy, Galasa, mpwa wangu. Umeamua kuleta heka heka kwenye familia, umeona familia imepoa Galasa. Sikia basi. Kama taarifa polisi haijatolewa, acha mimi nikatoe taarifa mimi polisi. Kama imetolewa nitajua huko huko, nitajua wapi pa kuanzia kumtafuta. Sawa?
Sawa, ila mimi nakushauri ungeenda kwanza kuonana naye kabla ya kwenda polisi.
Basi sawa.
Ila chakula kipo tayari.
Mimi nile ndala gani?
Sasa ungekuja utoe kwanza nguo uoge alafu ndo ungeenda.
Hapana. Mimi mjomba wangu yule ndo mtoto wa jicho wa dada yule. Yaani yule peke yake yupo kazaliwa kama mboni yule. Dada yangu kaniachia yule. Yupo alikuwa anakaa kwa baba yake, lakini mimi ndo nilikuwa kama jicho la tatu naangalia pale, namwangalia yeye, nafuatilia kila kitu maendeleo yake mpaka hatua zake za ukuaji hivi kwenye kujitafutia. Hapo leo kapotea, unaniambia niingie ndani nile kwa raha gani nilionayo, acha nikamtafute Galasa kabla hajawa shupaza. Sawa?
Sawa, nenda basi, ila usichelewe kurudi.
Vipi, umempata?
Ah, madam sijamuona. Yaani hapo unaponiona nimeenda hadi stendi sijamuona. Nikaenda hadi kwenye kijiwe cha bodaboda pia sijamkuta.
Unajua huo ni uzembe wako wewe. Mpaka mtu anapita pale getini ulikuwa unafanya nini?
Mbona mimi nilikuwepo getini madam?
Ina maana wewe ulikuwa umelala.
Sijasinzia madam. Yaani haki ya Mungu mimi sijalala. Yule atakuwa labda karuka ukuta.
Unajua huo ni uzembe wako wewe. Mpaka mtu anaruka ukuta ulikuwa unafanya nini? Ina maana wewe ulikuwa unasinzia. Unatakiwa tumpate yule Nilmaa kabla mume wangu hajajua. Hili ni tatizo kubwa ujue.
Madam mimi sio mzembe. Sasa cha kufanya madam hapa, mimi ngoja niende nyumbani nikafunge mlango afu niendelee kumtafuta.
Hapana, acha mimi nielekee nyumbani. Wewe nenda kwenye vijio vya bodaboda ukamtafute. Mimi naelekea kwanza nyumbani, niwahi kwanza huko nyumbani. Fanya ufanyavyo umpate huyo Nilmaa. Hili tatizo ni kubwa sana.
Sawa. Alafu madam na ubuyu huo.
Huo umbea wako bana, hebu toka kwanza. Kamtafute Nilmaa tumpate.
Ungenisikiliza madam.
Hebu fanya kwanza kamtafute huyo Nilmaa tumpate.
Sasa ubuyu wenyewe kuhusu wewe nilimaa. Wewe nisikilize kwanza nikwambie.
Nenda, nenda kwanza, nenda.
Eh?
Aya, nenda.
Madam ungenisikiliza ubuyu nilimaa huyo. My friend, do you remember me?
Yes, remember you.
Hiyo mwanangu mbona mshamba sana?
Niachie bwana.
Alafu mbona miayusho sana rafiki yangu wewe? Yaani nimekutafutia kazi nzuri umekataa. Umeenda kujizalilisha yani. Umevaa nguo za kike mwanangu, yani ushatoa gentleman wako wote yani. Wewe umekuwa mshamba wewe. Unajua una kazi za kufanya mpaka uvae nguo za kike ujifanyie mdada. Alafu mwanangu mimi pango nishakushtukia unajua. Nilikuwa kukuangalia tu unavyojizalilisha.
Ujintomeni nini mzee wewe? Ujintomeni nini? Wewe umenitafutia mimi kazi wewe. Umenitafutia mimi kazi wewe. Wewe una kazi wewe. Wewe sio unaniambia una kazi Skywood wewe? Au sio wewe? Au unajua mimi sikufahamu?
Mi komando.
Wewe una komando wote, wewe unaniambia una kazi Skywood unanipeleka mimi panapoza mafriji au sio bwana? Wanapoza masabufa, wanapoza mafeni. Haya, hii Skywood mzee.
Mi komando. Alafu kipindi kile nakwambia twende kazini, nilikuwa nataka nikuweke kitengo ndugu yangu tupige hela. Vitengo vipo kibao. Wewe kazingua. Sasa
Kitengo hichi. Kitengo hichi. Alafu nikwambie kitu kimoja usichokijua. Serikali ikijua kama mpenda rushwa, unakamatwa mzee. Kwa sababu wewe unajua unataka kunipa kazi mimi mpaka na rushwa, umetembea na mtu wangu ujue.
Yule mimi demu wangu ujue mzee. Mpaka unakuja na geti mimi nimekuona ujue.
Yule mtu wako yule.
Mtu wako wewe yule. Sasa usipende kuleta mambo ya unoma. Niache na michongo yangu.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi naongea hapa kwa sauti ya mamlaka. Wewe uko chini ya ulinzi. Mimi nakukamata na kupeleka kwa bosi.
Wewe, nisikilize mamlaka gani wewe? Wewe nyungu, sawa? Alafu nilivyokuona kumbe akili kidogo vizuri una. Wewe ni dodo wewe. Wewe yule bosi yule. Unalinda kingamuzi unasema bosi? Baba na marage yale. Kumbe mshamba rafiki yangu wewe.
Wewe ongea maneno yako tuondoke huko.
Unatoka na nani? Oya babu niachie mwanangu nakuletea noma sasa. Niachie nakwambia ukweli, sawa? Niachie unione kama nilivyo. Wewe tena michongo yangu. Unamrudisha nani kule? Wewe. Oya mzee niache. Mimi na maisha magumu. Na kama wiki mbili mdogo wangu ujue. Mimi na kama wiki mbili sijafika nyumbani ujue. Mimi babangu sijui anaishi vipi ujue mpaka sasa hivi. Sina mawasiliano hata kidogo ujue. Alafu mzee wangu mimi ni noma ujue. Unajua sambusa ya mzee? Mimi babangu ananunua sambusa na kula leganda tu mdogo wangu ujue. Alafu ile kiazi natia katika mchuzi. Mimi sipati chochote ujue dogo. Mimi mpaka na kujitafutia niache ujue. Nisikilize nakwambia, ona kana nani nyumbani.
Mimi nakaa na mama.
Ndio maana ujue mdogo wangu maisha ya juu ujue. Kana babako afu ndo yaone. Oya, niga. Oya niga. Niache babu. Niache na maisha yangu bro. Takukita mbisu. Alafu unione mimi mnoma. Mimi mnoma kweli yani.
Sema mimi nitakukamata wewe.